Ambalo linakabiliana na maswala ya mihadarati na utumizi yupo studioni, pia naye ameweza kufika japo amechelewa, lakini karibu sana Taibu.
Asante sana, nashukuru sana, habari mzuri sana, tunashukuru na nashukuru kuweza kufika hapa leo na kuweza kujadiliana katika ile swala nyeti ambalo linatupa tatizo kubwa sana na jamii imeona matatizo kama haya.
Naam, habari za
Nafikiri ni uzuri pia tuko na ofisa hapa katika studio leo tuweze kumulika ile mahali ambapo kuna tatizo na yeye aweze kupeleka mbele na timu yake waweze kusaidia, na ile upande wetu pia vipi tutasaidia.
Ndio. Naam, asante sana japo umechelewa, lakini bila shaka umeweza kufika.
Nashukuru, nashukuru
Ulikuwa ukifuatilizia nadhani.
kabisa, mia filmia na nimenukuu yale mambo ofisa amezungumzia. Na pia ningependa tujadiliane pia naye zaidi about the Great Crescent na Great Triangle amezitaja, na pia kwa uzoefu wangu pia ametaja mahali kama Pakistan na nimefika, India nimefika, Colombia nimefika. Nafikiri tutakuwa na majadiliano mema leo na kuweza kuangalia vipi tunaweza kumulikia masala kama haya.
Haya, kabla Taibu hajaweza kuingia ndani zaidi, tafadhali Bwana Nyabera kuweza jibu maswali ambayo ameweza kuulizwa.
Asante sana. Iko msikilizaji anaitwa Bwana Katana na amepiga simu kutoka Kinango. Nimefurahi sana.
Ndio.
Bwana Katana, kama unanisikiliza, nimewahi kufanya kazi ile hiyo yako ya Kinango, ile ya Godo na ile ya Mwakijembe. Una habari ya kwamba maofisa wa polisi huwa wanalala nje ukiwa wewe umelala,
Kulala nje kivipi?
kukesha nje kikazi,
Oh. Mm-hmm.
tunakutana
Ikiwa watu wamelala, wao wanafanya kazi, inamaanisha hivyo.
Oh. Okay.
na maanisha na hapo mahali nje ni kwa kichaka, kutegea wale ambao wanasafirisha hii madawa ya kulevya.
Aha, aha.
Nataka nimjibu vizuri sana,
Ndio.
kwa sababu nimewahi kufanya kazi pande ya Kwale miaka ya nyuma na nimewahi kufaulu,
Wow.
kwa sababu mihadarati ambaye inakuja hapa ni cannabis, bangi, na inatokea nchi fulani, vijana wakitumia pikipiki.
Ndio.
Sasa hapo nyuma nilikuwa nafanya kazi vizuri sana na watu ya community policing nikiwa area Lunga Lunga. Hii information nilikuwa napata vizuri, alafu naifuatilizia, naenda mpaka huko mpakani usiku na lay ambush na wenzangu, na tumewahi kufanya kazi mingi, tunashika hata pikipiki, tunashika hiyo madawa ya kulevya tukishirikiana na wale wazee wa vichichi.
Ndio.
Hivyo ndio nataka kuongea hivi. Kazi ya kupambana na madawa ya kulevya si ya polisi. Polisi anangojea apewe information alafu anaifuatilia na ako na uwezo. He has powers to arrest.
Arrest.
Shida ni kwamba wale ambao ni wahusika, ambaye ni raia, members of the public, hawahusiki. Lakini kama tungekuwa na connection ya members of the public and the police, hiyo vita ingekuwa rahisi kidogo. Na wacha niseme hivi, ika assumption watu wengi wako naye ya kwamba eti akiambia polisi information, eti polisi anarudi anashika yeye.
Ndio.
Hiyo nakataa kabisa, nakataa katakata.
Kuna uwezekano kwamba wengine washashikwa, Bwana Nyabea.
We wapi?
Ndiposa anasema hivi, manake mtu hawezi sema.
Ni kusikia, ni kusikia tu.
Oh.
Remember, the police is reforming. We have reformed and we are reforming. Na ndio unaona sasa tunarudi kwa vichichi sasa kukaa na watu, watuelewe, tuwaelewe pia. Mambo kama haya iwe ni rahisi kidogo kwetu.
Lakini bado
Okay, Taibu anataka kuongea kitu.
nafikiri officer umesema jambo zuri sana kuweza kufika pale mashinani, lakini bado kuna ile uoga. Nafikiri umetaja mimi kama citizen labda niko na information lakini naogopa kwenda kwa ofisa, lakini umesema link mzuri sana.
Ndio.
Nashukuru, nafikiri bwana OCS kama anatusikiza Makupa Police Station ameleta mwamko kama huo pia, kwa sababu anaona ule uoga ambao sisi kama raia tuko nao na idara ya polisi. Sasa mtu anaona nikipiga ripoti polisi, na pia nilivyokuwa nafanya ufuatilizi wangu katika gari, mama amesema kuwa wanakuja wanachukua pesa pale mahali wanaondoka. Sasa bado watu wana ile uoga kuwa yule ambaye anafanya kazi kama hii anajulikana labda na idara, ndio maana watu wanaogopa. Kwa hivyo muhimu kama ulivyosema, kama kikosi kinabadilika, tumeona from the Inspector General juzi alikuja na tunashukuru the able Cabinet Secretary wa Interior, na sasa amekuwa ni supervisor wa all them na amefanya kazi mzuri sana. Tulikuwa naye na mkutano wa faragha last 2 weeks, tukaongea masala haya ya security na niliraise jambo la madawa kulevya na alipatiana nguvu na alitupa direct njia kuweza kujadiliana katika platform ambayo kuna ile National Policing Forum imetengenezwa, na pia siku hiyo hiyo akuchelea akaanzisha the Coast Policing Forum, na tutakuwa katika hiyo kikao, tunakaa na idara ya polisi ili kuvunja ile hisia ya uoga, kuwa watu wawe confident, na pia akatupatia njia, kuna anonymous reporting, unaweza kuandika direct to the IG bila kujulikana jina, bila kuogopa, bila kutajwa ni nani, kwa sababu hiyo ndo changamoto ambayo ipo katika hizi station zetu, kwa sababu watu wanaogopa, wanasema nikisema Mahoka atasema tu ni type ndo amekuja kuleta hiyo story yako hapa.
Ndio.
Sasa wewe unatugonganisha mimi na yule jirani. Yule jirani ndo anafanya ulanguzi na ni mtu ambaye anaeleweka labda na mtu anayefahamika kwa sababu ya zile fedha ambazo yuko nazo. Kwa hivyo hiyo ndo hali ya hatari ambayo tunaifanya, lakini ikiwa tuna njia hizi kadhaa ambazo tumetaja, tuna platform ya hiyo Coast Policing Forum, National Policing Forum, na kuna njia ya kuweza kufanya na officers kama mwenzetu ambaye yuko hapa kuwa wamejitolea. Nafikiri mzuri kupata conversation kama hii. Nilivyokuwa na drive na mwenzangu Hassan, nilisema pia tunataka tukae chini na Mahoka na timu yake na Victor, tulete mtu wa judiciary watatu hapo, tukae. Nafikiri amesema sisi tunafika tunapeka kotini. Sasa yule wa koti hapa katikati atueleze kunafanywa nini, kwa sababu yeye amesema na alikuwa anataka kumlaumu, lakini anasema mimi nafanya napeleka kotini, kotini namtoa.
Ndio.
Tunaona bail zinatolewa, mtu ana community najaribu, tunaona CIPK wamejaribu kuweka mambo ya tension, ustadhi wetu Khalifa amewena, lakini juzi amesema tunapeleka mtu the next day anatoka. So judiciary tunaiuliza what is their role? Evidence ipo hakuna? So that hawa polisi wakifanya kazi yao wafanye na evidence ipo, ili ikienda pale ikuwe ni kazi rahisi.
Nadhani juzi katika ile kongamano la masuala ya ufisadi kule jijini Nairobi katika jumba la KCC, Kinoti aliweza kusema kwamba tunakusanya ushahidi tunapeleka kwa DPP naye anawasilisha kotini, kumaanisha kwamba ushahidi tunaotoa ni ushahidi wa ukweli.
Naam. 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 Naam.
Lakini cha kushangaza ni kwamba kesi kama ile inapokwenda inasemekana haina ushahidi wa kutosha. Sasa hapo kuna gap between the judiciary na maafisa wa usalama.
Bwana Mahoka, mimi nafikiri hapo itakuwa sasa ni kizungumkuti, kwa sababu ukiniambia kuwa kuna process imefanywa from the police to the DPP, maana DPP alikuwa pale, tukamwambia kama kuna zile cases ambazo ziko nyuma zifanywe haraka zisikizwe, kwa sababu watu wengine wamejipata wako katika police station, wamepelekwa gerezani, lakini hakuna process ambayo imefuatiliziwa kikweli.
Ndio.
Na kuna watu wamefeel mimi niko ndani, lakini ni kwa sababu ya chuki mimi na wewe Mahoka ndio ukaniekelea hii ama ukaniekelea ile. So ikiwa tunasema kuwa hakuna ushahidi wa kutosha, tunasema kuwa polisi imefail. So let's take responsibility. Kila mtu akuwe na responsibility yake. Usema mimi nimefanya due diligence and this is what I can stand for. Na wale pia watuambie this is the office of the DPP, this is what we can stand for. Na judiciary iseme hii kwa sababu ya 1, 2, 3 haikufanyika.
Ndio.
So that sisi pia as member of public tukuwe na trust, tukuwe na hamu na kuwa tunaweza. Bwana ofisa amesema kuwa wao wanangojea information kutoka kwenu. Yeah, it's a symbiotic thing. Wao wakisikia watuambie, na sisi tukisikia tu, na wao wafanye uchunguzi wao pia kwa mbali, ili wakiona wale watu wanakuja wanaleta fitna ya huyu kuwa huyu ni mtu anafanya hivi na hivi na hako, Tuweze kumclear mtu kama yule. Kama sasa hivi tunapata watu wanasema tu huyu na anafanya hivi, huyu anafanya, lakini where is the evidence? We cannot just go to public tuzungumzie jambo kama hili. Hili ni swala nyeti sana. Na ni swala ambalo linaweza kumharibia mtu yote, mwana siasa, daktari, kijana yuasoma, si track mzuri. Kwa hivyo tuweze kuangalia masala madawa kulevya na pale ambapo tunaona tatizo liko. Na pia tuchukue responsibility kama jamii, kama citizen, kama polisi, kama judicial, kama DPP. Kila mtu achukue responsibility yake. Hapo ndo tutakuwa na concerted effort. Lakini ikiwa jamii inafanya bidii, inapeleka malalamiko, kisha hakuna kitu, ile redress, ile challenge ambayo tunaipata, kweli officer, tutakuwa na hamu ya kuleta malalamiko kama haya? Watu watachoka. And that is where we are sahi. Kama jamii watu wamechoka, watu wanaangalia njia, na sisi katika kazi yetu nafikiri watu wanapenda kujieleza, tuko kwenye demand reduction. Kama vile vile ulivyonukuu, any substance that alters the way you feel, act and behave ni drug. Na kweli yule mama ameuliza hii miraa ni dawa pia? Yes, ni dawa ya kulevya. Wingi katika sisi tunaona ile culture tumekulia kuwa miraa, mogoka ni vegetable labda, ama ni mti, ni mshamba, ama ni mmea ambao unamea, hakuna kitu kama hiyo, ni drug. Pia cannabis inamea kama vile vile ofisa amesema. Lakini heroin and cocaine haziwezi pandika hapa, zinataka certain weather condition kuweza kupandwa na kukuzwa. Na hapa haiwezi Kenya, kwa hivyo inatoka nje.
Lakini sasa Twaibu, wasiwasi wangu kwa hapa, madawa haya yanatoka nje ya Kenya, kule kwao yanatengenezwa na hatujaisikia kwamba mtu wanatumia, na kama wanatumia sheria ambayo imewekwa kule ni kali sana, aidha ukishikwa unanyongwa ama unaweza kufungwa maisha gerezani. Kenya ndipo zinakuja zinauzwa. Huu mpenyo ambao unapitia, mbona hauna uzibo? Hilo ndo swali langu.
Nikitoa mfano mmoja hai, Pakistan, Afghanistan ni mahala ambapo unasema prevalence ya drug ni labda 90 something percent. Kwa hivyo tukisema pale mahali inamea hawatumii, sijui bwana ofisa labda atasema pale mi mahali nimeona mfano hai, nimeona hali ya kutisha sana ambao Kenya hatujafika, na age ambao ziko pale, wadogo, middle age, wazee, wanakaa pamoja, wanavuta pamoja. Na ile hali ya hatari ambao iko sasa in the first world countries, tukiangalia upande kama wa US, zile hali za stimulant na depressant. Mtu anatumia heroin at the same time anatumia cocaine. Hii ni stimulant, ina stimulate the central nervous system. Hii ni depressant, ina decrease the activities of the central nervous. Huyu mtu anakuwa yuadua, baadaye anakuwa hai, anarudi tena. Imagine system kama hiyo, body yetu itareceive vipi? Kwa hivyo kweli swala zuri, zinapenya vipi mpaka zinafika hapa, ni swala ambalo sote tunajua. Zinaingia within our porous border, officer amesema, within our ports tumeona, within our airports tumeona, na tumeona watu kadhaa wameshikwa. Stories ziko, if you check into history, Priscilla Kurengai ameshikwa, ni air hostess miaka 10, 15 za nyuma. And she's still serving, I think so. So hizi ni vitu ambavyo viko na tunashukuru kazi yao inafanyika, lakini hawezi fanya peke yao. Lazima tufanye pamoja, lazima tushirikiane na kuende sambamba, supply reduction, demand reduction na harm reduction. Tuzuilie maafa pindi yule mtu akitaka kurudi katika hali yake aingie kwenye drug treatment ambao ni demand reduction, na officers na kitengo chao wafanye supply reduction.
Okay, haya msikilizaji, kumbuka nambari za ujumbe mfupi zipo wazi ni 20931. Nikiangalia jumbe fupi haraka upesi kwa 20931, Mwadzila Gube anasema swali langu ni kwa wanaovuta unga Mombasa ni wengi, wanashikwa, ni kwa nini wasiulizwe nani anawauzia, na mkiwauliza mbona hamwafuatilii hao wanaouza au shida iko wapi? Utakuwa unajibiwa. Upande wa Facebook, Sabina Mlongo Saiti anasema maelezo mazuri sana kutoka kwa afisa Josia Nyabera. Swala zima la mihadarati ni jukumu la serikali pamoja na wananchi ili tuweze kulikabili vilivyo. Asante sana. Mariam Toto la Kinyatuko anasema tuko pamoja. Suleiman Ibra anasema ni ngumu sana kwa sababu mihadarati inahifadhiwa na kusambazwa na matawi ya juu. Asante sana. Peter pia naye namuona yuko pamoja. Nambari zangu za simu zipo wazi.
Nitakuwa naziachilia wazi msikilizaji kuweza kupokea simu zako. Uliza swali kwa sasa, nafasi na kupatia kwa 0715 000931, 0777 793 100 na 0706 889 003 ndio nambari zangu za simu na kupatia nafasi hiyo kwa sasa. Uliza swali msikilizaji, utajibiwa. Taibu Abdurrahman yupo studioni, mkurugenzi wa shirika la Reach Out Center Trust, vile vile pia na Sergeant Josia Nyabera wapo studioni, ambaye ni CID, anashughulika sana na masuala ya kukabiliana na mihadarati. Nafasi na kupatia, semezana nami. Radio Kaya, halo.
Halo bwana Mwahoka, habari gani?
Nzuri sana Kasim Charo.
Na mna wageni pia.
Salama.
Twashukuru, hatuna neno.
Mimi nitachangia mambo mawili.
Naam.
Unajua mihadarati Mwahoka ni kuzembea kwa sisi wananchi wenyewe, kwa sababu kwanza inatakikana wale wanaojihusisha na huno ule huno wawe hawabembelezi hati wanapelekwa ya kufanyaje, na wewe unajitia katika madhara ambayo hayafai katika nchi, kitu ambacho hakiruhusiki.
Ndio.
Alafu ubembelezwe tena Mwahoka hati ukapewe rehabilitation ya kazi gani? Hawa ni watu ambao wanatikana akiwa namna ile afungwe, ndio at least ataogopa. Pili, sisi kama jamii tuna haja ya kulikemea jambo hili na kulikemea jambo hili ili kuisha ama lisienee katika mitaa. Ni sisi kama wananchi kuchukua hatua kama vile ilivyochukuliwa kule sehemu za Central wakati ulevi umenawiri. Karibu mahali kubomolewa, wanaopika mapombe kuchafuliwa na kuharibiwa kila kitu. Bila shaka hapo hata yule muuzaji atajua hapa hapawezekani biashara hii. Lakini ikiwa ni kuongea tu na kuogopana Mwahoka, hili jambo litaendelea na silioni kilele chake cha kuwa maybe linaweza kuisha leo. Ila mwananchi ukimthamini kwamba yeye ndo ataweza kuwa macho kwamba aone kitu ndo akaseme, ndugu yangu, mihadarati hino wengi wameweza kuchipua hizo siri na hatima yake hata kutoa dokezi mbalimbali kwa polisi na wengine hata kuishiwa kupigwa risasi. Sasa mwananchi anaogopa, mimi nitakuwaje kishingo kisha after kujulikana nije kuuliwa? Hapo kuna mtihani jamii, kuna ya najua pale ama Kasim ndio anajihusisha. Jamii yenyewe katika ule mtaa itaifishe kila kitu chake, tauza madawa bati bado seko tunakubali Mwahoka. Asante wangu.
Haya, asante sana Kasim Charo. Radio Kaya, halo.
Halo Radio Kaya, Mr. Mwahoka.
Nasema na nani?
Habari, unazungumza na Munga kutoka Chinguluni.
Haya Munga, haraka upesi swali lako.
Ninazungumza hivyo mambo anazungumza ni kweli, shida iliyokuwa hapa Mombasa.
Naam.
Watu ambao wanavuta wanajulikana, ambao wanauza wanajulikana. Umesikia?
Ndio.
Kwa sababu yule mtu ambaye anauziwa angeshikwa, yule mtu ambaye amevuta atamtaja yule mtu mmoja mmoja mpaka ifike pale ambako inakuwa. Lakini leo kusema kunazungushana watu, vitu vinapenya humu humu, kwa sababu ukimwambia polisi akizungumza hivyo, polisi naye anaenda kugeuka na kuwa sasa ni shida. Hawa wananchi ni waoga. Ukizungumza ushahidi wowote utaambiwa, je, imekuwaje mpaka ikawa hivyo? Hiyo ndio kwa shida sasa sisi. Lakini katika Mombasa hii mambo inapenya kila njia. Ukienda kama airport kuna ulinzi wa kutosha, lakini sasa huu dogodogo ziko zinafanyika au dogodogo.
Inafanyika sana dogo dogo.
Okay.
Kwanza ukienda kama sehemu za Kibokoni, ndugu yangu.
Ndio.
Old Town ile pita pale, kuna sehemu moja inaitwa Crazy Boys. Hao watu nimejaa na watu wanajulikana. Huyu ukimwona kila kama saa 12 mtu yuko chakari kabisa, amevuta. Kwa hivyo angeshikwa yule angesema angetoa yule ambaye amemuuzia, aliyemuuzia naye atashika paka atashikwa kwa siku 2. Lakini sasa hakuna ukweli. Mtu akishikwa yule anazunguka kwa siku 2 3, akiwekwa kotini anatoa na bonus, basi kwisha hiyo. Kesi ngapi ambazo zimekaa hapo? Zikifika huko mtu anatoa pesa anatolewa kwa boni.
Okay.
Hiyo ingekuwa inaachiwa, hakuna cha boni. Hii ingekuwa kitu ya rahisi.
Haya, asante sana ndugu yangu.
Angeshika yule muuzaji ambaye anatumia na muuzaji. Huyu muuzaji amepata wapi? Hizi ni watu wadogo wadogo ambao tunawatumia.
Haya, asante sana ndugu yangu.
Lakini shida ni hawa wakubwa.
Haya.
Na mtu kimsema analetwa balaa.
Okay, asante sana kwa kuchangia.
Haya bwana, shida iko hiyo kitu simple hiyo.
Haya.
Hiyo kitu inatoka mbele mpaka hapa. Sasa hii ukienda na kitu kidogo unasimamishwa na nini nini wazunguka huko na huko. Lakini wale wakubwa ndio wana shida na tuacha hii gonjwa na kuwa sugu.
Haya, asante sana kwa kuweza kuchangia ujumbe mfupi, kumbuka ni 20931.